Hali ya usalama katika mtaa wa Sindano kata ya Makumbusho jijini Dar es Salaam imeimarika kutokana na ulinzi shirikishi ambao unafanywa katika mtaa huo. Mwenyekiti wa mtaa huo ameeleza kuwa hali hiyo imeimarika kwa kiasi kikubwa kutokana na serikali ya mtaa kushirikiana vyema na wananchi katika kuimarisha ulinzi wa mtaa wa Sindano.
Kwa jinsi tulivyojipanga na walinzi wangu, hali ya kiusalama imekwenda vizuri sana. Muulize mtu yoyote ndani ya mtaa huu atakwambia kuna kero zingine tu, takataka nini kidogo hazijakaa sawa, lakini sio swala la usalama. Ila uhalifu hauishi. Uhalifu duniani hauishi, ndio maana kila siku jeshi la polisi wanapata tabu kuwa na changamoto mpya. Kwa hiyo sisi kama mtaa tunamshukuru Mungu, tumejipanga vizuri, timu yangu iko vizuri, na mimi mwenyewe naingia kazini kila inapoingia usiku na kuwa nao.
Nao wakazi wa mtaa wa Sindano wameeleza kuwa hali ni shwari kulinganisha na hapo awali ambapo walikuwa wanakabwa majira ya usiku, huku wakiishukuru serikali ya mtaa wao kwa kuimarisha ulinzi.
Hali ya usalama uko vizuri sana mtaani kwetu, tunalaza nguo, haziibiwi, sungusungu muda wote wapo, na mwenyekiti wetu anatufuatilia, tuko naye vizuri mwenyekiti.
Mtaa huu kiusalama kiukweli uko vizuri, lazima tuzungumze ukweli. Yaani hii mitaa ambayo ipo katika kata ya Makumbusho ina usalama wa kutosha, tofauti na miaka ya nyuma. Miaka ya nyuma tulikuwa tunaona mabraza zetu ambao leo wako mbele za haki ama wengine wapo, lakini sasa hivi wametulia, wanakaba hadharani, wanapola, wanafanya nini. Lakini leo hao ndio wamekuwa watulivu, au ndio wamekuwa katika majeshi ya sungusungu. Kwa hiyo kizazi ambacho kinafanya uhalifu hakiwezi kufanya katika eneo hili.
Hali ya mtaa wetu upande wa usalama ni mzuri tu, tunashukuru viongozi wetu wanafanya kazi vizuri tu. Zamani kulikuwa na mambo ya udokozi udokozi nini nini, lakini sasa hivi kuna ulinzi shirikishi. Kwa hiyo mambo yale sasa hivi yamekuwa hamna, yametoweka. Tunashukuru kwa hilo.
Jessica John, Mlimani TV, elimu kwanza.